Ni yale aliyosema wenzangu, kuwapongeza wanaparokia hii ya Ilangamoto, parokia ya Paulo Mtume, kwa kazi nzuri mliyoifanya ujenzi wa kanisa, hatimaye kupata hadhi na leo tumeweza kuitabaruku. Hongereni sana, hongereni sana, asanteni sana. Naomba kwa namna pekee sana nimpongeze sana na kumshukuru padre wetu Arnold Likiliwike. Ninajua amesema kwa kifupi, lakini amepata changamoto katika kazi hii, haikuwa rahisi, na amefika kwangu mimi nikiwa contact person wa jimbo na amelia. Ukiona mwanaume analia huwa alii sisi wa kike. Ukiona mwanaume amelia, manake mambo huko sio mazuri. Alilia huyu padre, nikamtia moyo nikasema, nenda kaendelee, wewe ni mwanaume, ukilia unaonyesha you are weak, a weak man. Mwanaume ambaye ana nguvu halii, anapambana, nenda kapambane. Cha msingi fanya yaliyo ya sahihi. Akarudi, watu wakajaribu na nini hapa hapa Ilangamoto, hawakutoka Tanga, humu humu walitoka mpaka wakaenda mpaka kumsumbua Askofu Ndimbo kule Mbinga kwa sababu ya mambo haya, akiwa msimamizi wa kitume, na yeye akasema ndio alipojua hapa Ilangamoto, akasema kuna nini huko? Akanipigia simu, hivi kuna shida gani huko? Lakini basi unajua funza akiingia kwenye mguu anasumbua mwili mzima. Dawa ni kutoa funza tu. Ni kutoa funza alafu miguu iwe na mwili uwe salama. Kwa hivyo mambo haya yalitokea, ni mambo ya kawaida. Ukiona gari linatoa moshi ujue linatembea. Kwa hivi sisi tuliamini moshi unatoka na mambo yakaendelea, na ndio maana mmefika hapa. Mkipambana, mkapambana, mkakubaliana, mkasonga mbele, maana yake ninyi mmekomaa, na ndio maana mmefika hapa. Hongereni sana Baba Ndimbo, hongera sana. Na ukifika mpaka hatua hii, hata kama ulilia, wewe ni mshindi. Ungekuwa umekata tamaa ulipokuja kwangu ukasema, sasa mimi naomba niongee na Baba Ndimbo nihame Ilangamoto, nihame na nini, maana wengine walisema huyo padre atoke na yeye kutoka hapa, alisema atoke kwa sababu anafukuza wasaidizi. Walisema wakija wasaidizi hapa wanafukuzwa, anafukuza liki. Wengine tumewapanga sisi wenyewe, tunapanga. Mimi najua kwa miaka mitatu hatuna askofu, nilikuwa napanga na mshauri askofu Ndimbo, huyu akae pale, huyu akae pale, alafu akamsingizia Liki anafukuza wasaidizi. Hapana. Kwa hivyo mambo kama haya yalitokea hapa, yalitokea hapa Ilangamoto, lakini tunashukuru pamoja nayo yote tumeweza kushikamana na kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo simpongezi yeye peke yake, na wapongeza nyote wa Ilangamoto, hongereni sana. Na hayo mengine tumetabaruku kanisa, tumetabaruku pamoja na watu. Kwa hiyo hayo yaliyopita tuyaache na twende mbele katika ubaraka mpya. Mkianza tena upya baada ya kutabaruku kanisa, tutawashangaa. Kwamba nyinyi tumetabaruku kanisa na kusali pamoja, alafu mmeanza tumbwili tumbwili, hatutawaelewa. Sisi tunaamini mmejiandaa vizuri, mmeshirikiana vizuri, mko tayari kusonga mbele vizuri katika imani na mmeandaa mazingira mazuri ya kumwabudu Mungu kwa kukutana hapa kwa ajili ya ibada na kumshukuru Mungu na kumwomba katika shida mbalimbali na neema zake. Kwa hivyo hayo ndio matarajio sisi sote tuliokuja hapa, kwamba sasa tunategemea, tunatarajia kuiona Ilangamoto mpya kama alivyosema paroko wetu, yale yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Ni vizuri kabisa, asanteni sana. Lakini niwashukuru kwa maandalizi ya matukio ya leo. Kazi hii imewashirikisha watu wengi na mkurugenzi wa liturujia jimbo Padre Lapian amekuwa hapa, katibu wangu Padre Innocent Chaula amekuwa hapa, paroko na mapadre wengine, lakini pia na kwaya yetu, nyote mmefanya Lakini tumeona mmeratibu vizuri, hata ni tukio kubwa mmelienzi. Tumeona na kitabu kabisa kwa ajili ya maadhimisho. Kwa hiyo mlibeba katika uzito wake, na ndivyo inavyotakiwa. Utabaruku wa kanisa sio kubariki kanisa. Kubariki kanisa ni hadhi ya chini. Maana yake tunasali, tuna sala fupi, tunabariki kuta, tunaweza kufukizia kuta na watu, ndio mwisho wa ibada ya kubariki. Lakini unaona hapo imekuwa kama upadirisho, sio? Kumekuwa na litania na sala ndefu, na namna tulivyoweka pia kutabaruku altare, tumeona pengine kwa walio wengi ni mara ya kwanza. Kwa hivyo hata mimi askofu wenu ni mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza kutabaruku, kuona pia. Sijawahi kuona. Kwa hiyo niliingia shuleni kupita kupita ukurasa kwa ukurasa kujifunza inakuwaje, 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 na baadaye hawa wakaja hapa wakakaa wakafanya kazi hiyo, wakaja kunielekeza, ndio baadaye kuja kufanya vizuri. Nadhani tumefanya vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana wanaliturujia, asanteni sana kwa kazi nzuri, na nyinyi waimbaji wetu mmefanya liturujia vizuri, asante sana na nyinyi nyote mlioshiriki. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jambo la mwisho, ninaomba tulitunze. Kanisa hili ni nzuri, mlitunze hata tukija baada ya miaka 10 tuone kuta hizi bado zinang'aa, tusione vidole vya watu. Na tujaribu kuvitunza, nadhani mtaweza. Ni kujenga tu utamaduni, kuwafundisha watoto wetu ili waweze kuwa na nidhamu, kuona kwamba kanisa hili, kuta hizi sio za kuegama. Unakuja na goti lako huko, hatujui umetokea wapi, unakuja kuegama, alafu baadaye, lakini unapotoka unaacha alama. Kwa hiyo tunaomba kuta hizi zitunzwe, sakafu, altare na jengo zima kwa ujumla mlitunze pamoja na mazingira yake. Nawapongeza sana hata kwa mazingira mmeweka vizuri. Wengine wangejenga tu kanisa tu wakasema imetosha, lakini nyinyi mmeona ni vyema kuboresha na mazingira yanayozunguka viunga vya kanisa. Kwa hiyo ni mazingira, ni mahali patulivu, mahali pazuri, kwa sala pamewekwa kwa hadhi inayostahili. Asanteni sana na hongereni sana, na ninaomba tulitunze. Asante sana, Mungu awabariki sana. Tunatarajia baada ya kutabaruku kanisa hili la Mtakatifu Paulo Mtume Ilangamoto, mambo yakikamilika, tutahamia kanisa la Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria pale Kibena, parokia ya Kibena. Kwa hivyo wale wahusika wanajiandaa, na nadhani sijajua kama wamekuja kujifunza, lakini ingefaa sana leo wangejaribu wafike, waone, wajifunze, ili watakapokuwa wanajiandaa na wao kusiwe na shida kubwa katika maandalizi hayo. Basi malizia kusema asanteni sana nyote, na waandishi wetu wa habari kila mara tunawasahau, wanayoweka kumbukumbu mambo haya yanakuwa mbadala huko duniani. Asanteni sana na nyote, Mwenyezi Mungu awabariki. Nawashukuru mapadre kwa kufika kwa wingi kutoka sehemu mbalimbali. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.